Mimi naitwa Amiri Hassan Kombo, nimekuja leo kwenye banda la NSSF kwenye maonyesho ya Sabasaba kuja kupata huduma. Uzuri bwana, ni huduma nimezifurahia sana kiukweli. Nimekuja kwa ajili ya issue nyingine kabisa, ilikuwa nafuatilia kuhusu michango kama imeingia kwa wakati katika namba yangu ya wanachama. Nimefika hapa nimehudumiwa vizuri sana kwa upendo kabisa na kuelezewa kwa kina, kupata huduma zote na kujua nini ambacho benefits ambayo mwanachama anaipata ambazo zingine nilikuwa sizifahamu, lakini nimezipata. Nimeelezewa kwa kina na kwa kirefu sana kiasi kwamba nimeridhika kwa kiasi kikubwa, na naona kama maendeleo ni mazuri kwa kasi hii ambayo NSSF inaendelea nayo, tutapata huduma nzuri na wanachama watapata uelewa na ushirikiano mzuri na kupewa maelekezo kwa kina inasaidia wanachama kuelewa kwa undani haki zao, na wakaribisha wengine wote muweze kupita hapa kupata huduma, mjionee watu wachapa kazi. Maonyesho haya ni kwa ajili yetu wote, tusaidie. Na pia kuna huduma nyingine ya mtandao kwenye application ambayo ya NSSF ambayo mimi huwa natumia mara nyingi, huwa natumia kwa ajili ya kupata statements au kuangalia kama mchango wangu mwingine umeingia. Inakuwa rahisi na unaupata kwa wakati na access yake inakuwa ni iko very fast kiasi kwamba yani huwezi kukosa jibu ndani ya muda mfupi. Mimi ni huwa natumia mara kwa mara. Mfumo mzuri sana ambao unasaidia, unarahisisha kwanza, badala ya mwanachama kuanza kutafuta ofisi ya NSSF kutatua matatizo yake inakuwa ni rahisi. Kwanza inapunguza gharama, inaokoa vile vile muda ambao ungelazimika kutoka kuacha shughuli zako kwenda kufuatilia kutatua changamoto zako, unazipata kwa wakati unaendelea na shughuli zako. Hata ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, unatumia ili mradi tuwe na mtandao, basi unapata huduma kwa wakati kabisa. Maoni yangu kwa NSSF, huu mfumo uendelee na wazidi kuhamasisha kwa watu na kuutangaza watu waweze kujua. Kwa mfano kama mimi mwanachama ambao nimeridhika nao, nitakuwa balozi mzuri sana kwenda kuwaambia wanachama wengine ambao hawajajiunga katika mfumo wa kidigitali waweze kujiunga ili waweze kupata huduma. Na wale ambao hawajajiunga na NSSF, hata kwa ambao hawana ajira maalum wamejiajiri, nitawashauri waweze kujiunga na kutumia mfumo pia.